Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Nayo kila sababu ya kumshukuru sana Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya neema hii na kibali tena ambacho ameweza kutupatia cha kujifunza maneno ya katika siku hii ya leo. Lakini pia ni kushukuru na wewe ambaye unaendelea kuungana nasi kwa njia ya YouTube chaneli yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki sana na azidi kukuinua zaidi na zaidi. Na ninaendelea kumtukuza Mungu kwa kuwa ametupa kibali na neema tena ya kuendelea na somo letu ambalo tulilianza katika siku ya Jumatatu, na leo ikiwa ni siku ya pili ambapo tunaendelea kujifunza na somo letu lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kichwa cha somo kilikuwa kinakwenda kwa jina la Ijue siri iliyopo katika kujiamini. Ijue siri iliyopo katika kujiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari ambao Mungu alitupa wa kutembea nao ulikuwa unatoka katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14, mstari wa 14 mpaka 16. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 16. Nami nitasoma kama Biblia yangu ambavyo imekwisha kuandika. Neno la Mungu linasema, Bwana akamgeukia na kusema, enenda na uwezo wako huu ukaokoe Israeli kutoka mikononi mwa Wamidian. Je, si mimi niliyekutuma wewe? Gideoni akauliza, E Bwana wangu, nitawezaje kuokoa Israeli? Ukoo wangu ndio dhaifu kuliko koo zote katika Manase, nami ndiye mdogo wa wote katika jamaa yangu. Bwana akamjibu, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kana kwamba walikuwa ni mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alitupa neema ile siku tulizungumzia mambo mengi kuhusiana na kujiamini, na tuliona umuhimu gani ambao mtu anaupata anapokuwa anajiamini katika yale mambo ambayo anayafanya au katika yale mambo ambayo anapanga kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya mifano ambayo tulitoa tukasema kwamba hivi, unaweza ukakutana na watu wawili, watu wa aina mbili. Yaani ukakutana na mtu mmoja ambaye yeye uwezo wake sio mkubwa sana katika kile kitu anachokifanya, lakini kwa sababu anajiamini akajikuta ya kwamba anapata nafasi kubwa sana, anapata kipaumbele cha kwanza na anapata fursa nyingi sana. Kwa sababu gani? Kilichoangaliwa pale haikuwa ni kwamba ana uwezo kiasi gani, lakini kwa sababu anajiamini, kupitia kule kujiamini kwake kukawapa watu picha ya kwamba anaweza, na automatically bila kujali uwezo wake akajikuta ni kweli kabisa anakifanya kile kitu na kinafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu mwingine au kuna mtu wa pili ambaye yeye ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa katika kile kitu anachokifanya, lakini amejikuta akikosa fursa nyingi katika maisha yake, si kwa sababu hana uwezo wa kufanya kile anachokifanya au kile anachotakiwa kukifanya, lakini ni kwa sababu amekosa ujasiri au amekosa kujiamini ya kwamba anaweza, licha ya kwamba anao uwezo mkubwa. Ndio maana akajikuta kwamba anapoteza fursa nyingi, na japokuwa uwezo mkubwa anao. Lakini huyu mwingine yeye ana uwezo mdogo, uwezo wake sio mkubwa sana kihivyo, lakini anajiamini katika kile kitu anachokifanya. Kwa akajikuta anapata fursa nyingi, anapata nafasi kubwa, tofauti na huyu mtu mwingine ambaye ana uwezo mkubwa lakini hajiamini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana juzi nikasema kwamba ndio maana unaweza ukakuta leo kuna watu wengi sana wana malengo makubwa, wana mipango mikubwa, wana mambo mengi ambayo wanataka kufanya katika maisha yao. Kuna maono makubwa ambayo Mungu amekwisha kuwaonyesha, lakini unashindwa kupiga hatua kwa sababu gani? Kwa sababu umekubali yale maono, umekubali yale malengo, ile mipango ulionayo iishie kwenye notebook, lakini sio katika utekelezaji, sio katika kuitekeleza, kwa sababu unaogopa au hujiamini ya kwamba kweli mimi naweza nikawa yule mtu ambaye ninamuona katika hichi ninachokiona ndani yangu. Huamini ya kwamba katika watu waliofanikiwa na wewe unaweza kufanikiwa. Huamini ya kwamba kuna kitu na wewe kinaweza kikapita mikononi mwako na kikafanikiwa. Kuna mtu anaweza akasimama siku moja akasema kwamba mimi matokeo ya hapa nilipofanikiwa ni kwa sababu Mungu alimtumia mtu fulani na ndio maana mimi niko hapa nilipo. Huamini kama unaweza siku moja ukasimama na kuwa msaidizi wa hatima za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajikuta unashindwa kupiga hatua katika maisha yako, unashindwa kufanikiwa, unashindwa kuendelea mbele, unashindwa kwenda kwenye viwango vikubwa kwa sababu umeshindwa kujiamini ya kwamba unaweza. Licha ya kwamba unajua kabisa ndani yangu ninao uwezo mkubwa kukifanya hichi kitu, lakini kwa sababu hujiamini, kwa umejikuta kwamba unashindwa kufika kwenye viwango fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kutokujiamini kuna madhara makubwa sana kwa mtu kufikia katika vile viwango ambavyo Mungu amemkusudia aweze kufika, lakini pia kufikia kwenye yale malengo na mipango ambayo mtu husika anakuwa amejiwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliahidi ya kwamba katika siku hii ya leo tutakapokuja kujifunza, tutaangalia miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu kushindwa kujiamini au zinapelekea mtu au wewe mwenyewe kushindwa kujiamini katika yale ambayo unataka kuyafanya au katika yale ambayo umeyafanya au katika yale ambayo unayafanya hata leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukasema kwamba kama haujiamini ya kwamba unaweza ukafanikiwa, automatically wewe hautakuja kufanikiwa. Na kuna mwingine ni mwanafunzi unasoma, lakini ukijitazama unasema kwamba mimi kwenye masomo yangu siwezi kufaulu, yaani mimi naenda tu shule kusindikiza wengine. Au mwingine ukawa ni mfanyabiashara, unasema kabisa kwamba mimi kwenye hii biashara mimi ninaifanya tu ili nisishinde nyumbani, nipate kitu ambacho kinani keep busy, lakini sio kama ninafanya kwa sababu kwamba nataka kufikia mafanikio hayo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote yule ambaye hajiamini katika kile kitu anachokifanya, lazima nyuma ya kule kutokujiamini kuna sababu ambayo imempelekea yeye ashindwe kujiamini katika kile kitu anachokifanya. Ndio maana unaposikia mtu, unapomwona mtu anakuwa na yupo katika hali ambayo sio ya furaha, mtu ana huzuni, alafu ukamfuata ukaenda ukamuuliza kwamba fulani, uko sawa? Anakwambia niko sawa. Unaambia mbona nikikutazama unaonekana kama uko sawa? Anakwambia mimi automatically tu nimejikuta kwamba niko hivi nilivyo, sijui hata kwa nini nina huzuni, sijui hata kwa nini najisikia hivi. Sikia, hakuna kitu ambacho huwa kinatokea katika maisha bila kuwa na sababu. Unapomwona mtu yuko analia, automatically lazima kuna sababu inayomfanya alie. Unapomwona mtu anacheka, lazima kuna sababu iliyompelekea huyo mtu kucheka. Unapomwona mtu anahuzunika, lazima kuna sababu iliyompelekea huyo mtu kuweza kuhuzunika. Ndio maana hata kama mtu ukiwa umekaa kwenye kundi la watu, ghafla watu walikuwa wamekaa kimya, wewe ukaanza kucheka, ilhali wote mlikuwa mmekaa kimya, automatically hao watu uliokaa nao lazima watakuuliza, wewe kwa nini unacheka? Bwana Yesu asifiwe sana. Au mlikuwa katika kucheka, wote mko mnacheka, ghafla ukashangaa mmoja miongoni mwenu akaanza kulia. Automatically mtauliza, wewe kwa nini unalia? Kwa sababu hajalia tu, lazima kuna sababu nyuma inayompelekea yeye aweze kulia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapomwona mtu hajiamini, lazima nyuma ya kule kutokujiamini ipo sababu inayomfanya yeye ashindwe kujiamini. Hata na wewe leo unataka kuchukua hatua fulani katika maisha yako, lakini unaona hiki kitu sikiwezi, lakini unaona kutokufanikiwa. Unasoma, lakini katika kusoma kule kule, licha ya kwamba unapambana, licha ya kwamba unaweka bidii katika kile unachokifanya, lakini ndani yako huoni kule kufaulu, huoni kule kufanikiwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna sababu nyuma ya hiyo hofu ulionayo. Kuna sababu nyuma ya hapo ulipokwama. Ipo sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana natamani tuangalie sababu au miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu kuwa na hofu na kushindwa kujiamini ya kwamba yeye anaweza, ya kwamba yeye anaweza akafanya kitu kikubwa katika maisha yake, na kila mtu akakiona, na kila mtu akajua kwamba kweli katika miaka hii, katika karne hii kuna mtu ambaye Mungu alimuumba kwa ajili ya kusudi fulani, na kweli huyu mtu alilitumikia kusudi lake, mwisho wa siku akalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu kama alikuumba kwa ajili ya kusudi fulani, lazima uhakikishe kwamba mpaka unaondoka katika haya maisha ya leo, mpaka unaondoka katika maisha yako hapa duniani, uwe kuna alama ambayo umeiacha hapa duniani, ili kila mtu atakapoiona ile alama atasema kwamba hakika katika karne hizo, katika miaka hiyo, Mungu alimuumba mtu fulani ambaye alileta impact kwenye maisha ya watu wengi, ambaye aliacha alama duniani ya kukumbukwa. Sio unakufa leo na kila kitu kwenye maisha yako kinakufa. Hakuna kitu chochote ambacho umekiacha watu wanaweza kusema kwamba hakika katika miaka fulani, katika karne fulani, Mungu alimweka mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiende mbali sana katika masuala ya kusudi. Tustiki na sababu zinazomfanya mtu kushindwa kujiamini katika yale anayoyafanya, katika ile picha anayoiona juu ya maisha yake na mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza ni maneno uliowahi kuambiwa huko nyuma. Sababu ya kwanza ambayo inamfanya mtu ashindwe kujiamini ni maneno ambayo mtu au wewe mwenyewe umewahi kuyasikia au umewahi kuambiwa huko nyuma kuhusiana na maisha yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila maneno ambayo uliowahi kuambiwa kwenye maisha yako huko nyuma, ikiwa hautaamua kuyashughulikia kwa kubadili jinsi unavyojiona leo, basi uwe na hakika ya kwamba hayo maneno yatakuathiri katika kila hatua ambayo utakaokuwa unaichukua katika maisha yako. Kama leo usiposema kwamba nachukua jukumu la kushughulikia haya maneno ambayo niliyotamkiwa nyuma, ambayo kupitia haya maneno yananifanya mimi kujiona ya kwamba siwezi, kujiona ya kwamba siwezi nikafanikiwa katika maisha yangu, kujiona ya kwamba ninasoma lakini siwezi kufaulu. Usipochukua hatua leo ya kushughulikia hayo maneno mabaya ambayo uliambiwa huko nyuma, uwe na hakika ya kwamba haya maneno yatakuathiri sana katika maisha yako. Na ndio maana watu wengi leo wanajikuta kwamba kumbukumbu za mambo mabaya, kumbukumbu za maneno mabaya, aidha waliowahi kutamkiwa huko nyuma au waliowahi kuambiwa huko nyuma, zimedumu sana kulikoni na mambo mazuri ambayo yamewahi kufanyika katika maisha yao. Kwa sababu kumbukumbu mbaya huwa zina mtindo wa kudumu kwa muda mrefu, tofauti na kumbukumbu nzuri. Vivyo hivyo hata katika maneno, unapoambiwa maneno mabaya, huwa kwa uhakika kabisa katika maisha yetu huwa tunayakumbuka sana kuliko hata maneno mazuri mengi ambayo tumewahi kutamkiwa. Mtu anapokuambia kwamba hivi utafeli katika maisha yako, hautakaa ufanikiwe. Na bahati mbaya watu ambao wanatutamkia huwa ni watu wa karibu sana katika maisha yetu. Wakati mwingine inaweza ikawa ni mzazi wako, wakati mwingine inaweza ikawa ni mume wako, wakati mwingine inaweza ikawa ni rafiki yako wa karibu, wakati mwingine inaweza ikawa ni mwalimu wako, wakati mwingine inaweza ikawa ni mtu yeyote wa karibu yako sana, anakutamkia yale maneno. Kwa unajikuta yale maneno mabaya yanakaa kwa muda mrefu na unakuwa unayakumbuka kwa muda mrefu, tofauti na maneno mazuri ambayo umewahi kuambiwa. Kwa kama Chukua hatua leo ya kuanza kushughulikia hayo maneno leo, uwe na hakika kwamba yatakusumbua sana, na katika kila eneo na hatua yoyote utakayokuwa ukitaka kuipiga katika maisha yako, yale maneno yatazidi kudumu na kudumu na kudumu kama hautachukua hatua ya kuanza kuyashughulikia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ukione hiki katika hii habari ya Gideon. Ukisoma katika ule mstari wa 15, Biblia yangu inaniambia hivi: Gideon akauliza, "E Bwana wangu, nitawezaje kuwaokoa Israeli? Ukoo wangu ndio ulio dhaifu kuliko koo zote katika Manase, nami ndiye mdogo wa wote katika jamii yangu." Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu ambacho Gideon anakisema kwamba ukoo wangu ndio ulio ukoo duni na dhaifu katika Manase nzima, si kwamba alikijulia pale kipindi anatamka, lakini ilikuwa ni maneno ambayo aliyokuwa ameyasikia tangu hapo kabla, kwamba amezaliwa anasikia kwamba katika familia yao au katika ukoo wao Manase nzima ndio ukoo ulio dhaifu kuliko koo zote. Kona alipokuwa anakuwa anajua kabisa kwamba ukoo wetu ndio ukoo ulio dhaifu katika Manase yote, ukoo wetu ndio ukoo ulio dhaifu katika Manase yote. Na hayo maneno yalikuwa yakimrudia ndani yake mara kwa mara, na katika akili yake ndicho kilichojengeka, na katika ubongo wake ndicho kitu kilichojengeka kwamba katika Manase nzima, katika Manase yote, ukoo wetu ndio ukoo ulio masikini kuliko zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo huyu mtumishi wa Mungu Gideon aliyomwambia malaika wa Bwana kipindi anaambia kwamba yeye ndiye shujaa ambaye atakayetakiwa kuokoa wana wa Israeli kutoka katika mateso ambao waliokuwa akiyapata kutoka kwa Wamidian. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Gideon alipoyasikia yale maneno, na ndiyo ambayo alitembea nayo siku zote za maisha yake. Hata anapokuja kupatiwa kazi na Mungu, anamwambia sikia, kuna maneno ambayo mimi nimewahi kuyasikia, kuna kitu ambacho nimekisikia, na hiyo historia ndio inayodumu katika maisha yetu hadi leo, ya kwamba katika Manase yote sisi ukoo wetu ndio ukoo ulio dhaifu kuliko koo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka kutazamisha kwamba kama usipokuwa tayari kudili na maneno mabaya ambayo umeyasikia jana, ambao kila siku ukikaa ukiyakumbuka unajisikia vibaya, kila siku ukikaa ukiyakumbuka unajihisi kukata tamaa, kila siku ukikaa ukiyakumbuka unahisi kurudi nyuma, unahisi ku give up katika safari ambayo unaiendea, katika kitu unachokifanya, uwe na hakika kwamba yale maneno yatakusumbua kila siku na kamwe hautapiga hatua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujifunze kukabiliana na kila neno baya ambalo umewahi kulisikia katika maisha yako, ambayo ukikaa ukilitafakari linakukatisha tamaa, ambayo ukikaa ukilitafakari hata kama sehemu kabisa njia inaonekana ipo ya kupita, hata kama kweli opportunities zinaonekana, hata kama fursa inaonekana, lakini kwa sababu umeshawahi kusikia mtu anakuambia hivi, wewe utakuja ufanikiwe, wewe kila siku ni mtu wa kushindwa, kama katika maisha yako utakao ufaulu, wewe haujitambui, wewe hauwezi, umelaaniwa, ulizaliwa kwa bahati mbaya. Mwingine mzazi wako anakuambia kwamba yaani wewe mtoto ungejua, yaani kila nikikuangalia nakumbuka mateso ambayo nimeyapitia huko nyuma. Wewe kwangu ni kama mkosi, wewe kwangu ni kama matatizo. Kwa hiyo ukijitazama, yaani unasema kabla hata sijakutana na tatizo la maisha kwamba sijui nimefanya biashara imeshindikana, tayari tu mimi ni tatizo, kwa sababu ndio neno ambalo kila siku nalisikia kwa mzazi wangu. Sasa unapokumbuka maneno kama hayo, unapotafakari vitu kama hivyo, unajikuta unaanza kuona kule kutokuwezekana, unaanza kuona kama failure au kufeli ndio sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kukabiliana na kila aina ya neno baya ambalo unalisikia masikioni mwako, ambalo unajua kabisa kwamba ili neno nisipolishughulikia leo linaweza kunifanya mimi nishindwe kwenda katika kule ambako natakiwa kwenda, kutimiza yale malengo ambayo nilionayo, kufikia mipango nilionayo, kufikia maono nilionayo. Lazima ujifunze kuweka mikakati ya kuweza kukabiliana na kila neno baya ambalo linapita katika masikio yako, ili uweze kufanikiwa kufika katika kule Mungu alikokusudia uweze kufika, ili uweze kufika katika ile picha ambayo unaiona ndani yako, ili uweze kufika katika ile malengo na ile mipango ambayo umejiwekea. Lazima ukubali kukabiliana na kila aina ya neno baya ambalo unatamkiwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, mzungumzaji mmoja anaitwa Les Brown, ambaye aliwahi kusema kwamba ni Mmarekani, anaitwa Les Brown. Aliwahi kusema kwamba hivi, yeye kipindi anasoma, moja ya kitu ambacho kilimfanyaga au kilimsababisha yeye kuweza kukata tamaa na kumpelekea kutokujiamini katika masomo yake ni kwamba mwalimu aliyekuwa anawafundishaga shuleni kwao, siku moja alikuja akamwambia hivi darasani kwao, akawasema hivi, nataka kutenganisha wanafunzi ambao wale wenye uwezo wa kuelewa kwa haraka, lakini na wale slow learners, wale watu ambao ni wazito wa kuelewa, yani wanatumia muda kwenye kuelewa. Mwalimu alipofika pale akamwambia Les Brown kwamba na wewe nitakupeleka kwenye darasa la watu ambao ni wazito wa kuelewa, kwa sababu wewe huwa unachukua muda mrefu sana au inakuhitaji muda mrefu sana mpaka mtu kukuelekeza hadi uje uelewe. Kwa wale wengine ambao ni fast learners wakaweka kwenye darasa lao, lakini hao wengine ambao ni wanaelewa kwa muda kidogo wakachukuliwa wakawekwa kwenye darasa lingine, na Les Brown alikuwapo yuko kwenye hilo kundi. Kwa hiyo alipopelekwa mule, anasema kwamba ilimfanya kujiona yeye ni mtu dhaifu na kumfanya kujiona kwamba katika maisha yake hakuna kitu chochote kile ambacho yeye anaweza kakifanya. Hakuna namna yote ambayo katika maisha yake anaweza akafanikiwa. Akajiona hivyo, akajiona duni, akajiona dhaifu, akajiona kama yeye si chochote na hakuna kitu kwenye maisha yake anaweza kukifanya. Sasa ilipopita muda, siku moja akaja mwalimu mwingine tofauti na yule mwalimu aliyekuwa anawafundisha, kwa sababu yule aliyekuwa anawafundisha kabla aliondoka, hivyo akaja mwalimu mwingine kuwafundisha. Sasa yule mwalimu ilipita siku alikuwa anawafundisha. Siku moja akamwambia Les Brown kwamba nenda ubaoni ukaandike kitu fulani au ukajibu, kuna swali kwamba iliandika ubaoni, akamwambia nenda ubaoni ukajibu lile swali. Les Brown hata kuangalia lile swali, hata kutafakari juu lile swali, akaambia mwalimu, mimi siliwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia mwalimu, mimi siliwezi hilo swali. Mwalimu wake akamwambia, kwa nini unasema uliwezi hilo swali na ikiwa bado hujalijaribu? Les Brown akasema kwamba hivi, mwalimu aliyepita au mwalimu aliyekuwa anatufundisha aliniambia kwamba hivi, mimi ni mzito wa kuelewa, uelewa wangu mimi ni mdogo, kwa sijui kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipomwambia vile, mwalimu wake akamwambia hivi, nenda ukalifanye. Les Brown alipotoka pale akaenda ubaoni kulifanya lile swali. Cha kustaajabisha ni kwamba lile swali alilipata. Nini nachotaka kukwambia hapa ni kwamba yale maneno aliyoyasema mwalimu aliyekuwa anamfundisha Les Brown, mwalimu wake wa kwanza, ya kwamba yeye ni slow learner, yeye ni mtu ambaye uelewa wake ni mzito sana, si mwepesi wa kuelewa, yalimfanya Les Brown ndani yake kutengeneza picha ya kwamba mimi siwezi. Na kila alipokuwa akisoma au kila alipokuwa akitaka kufanya jambo lolote, alikuwa akijiona kwamba mimi siwezi. Na hiyo picha ya kutokuweza ilitokea kwenye yale maneno ambayo aliyokuwa akiambiwa na mwalimu wake au aliambiwa na mwalimu wake. Ni vivyo hivyo na wewe, kuna maneno ambayo umeyasikia huko nyuma yakakutoa kabisa kwenye line, kiasi ya kwamba kila unapotaka kufanya jambo lolote, ukikumbuka tu yale maneno ambayo uliambiwa huko nyuma, unakata tamaa. Ukikumbuka tu kwamba kuna mtu aliyeniambia kwamba siwezi, hata kama ulikuwa unasoma, unajikuta unafunika madaftari unaenda kulala.
Hata kama ulikuwa unafanya biashara fulani, labda umepata idea fulani, Mungu amekufunulia wazo, ukalipata wazo, ila tu unapokumbuka yale maneno ambayo mtu aliyasema nyuma, mtu alikwambia kwamba hauwezi, mtu alikwambia kwamba wewe ni wa kufeli, unajikuta kwamba lile wazo unalipuuzia, unasema ah, mimi ndivyo nilivyo, mimi ni mtu wa kushindwa, yaani mimi hamnaga kitu naweza. Ukikumbuka tu yale maneno unajikuta kwamba unatoka kwenye nini? Kwenye line. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa nini nataka kusema ni kwamba usiruhusu kamwe maneno ya watu juu ya uwezo wako yawe halisi. Yaani usiruhusu kile kitu watu wanachosema katika ule uwezo ulionao, katika kile kitu ambacho Mungu amekuwekea ndani yako kiwe halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali, usikubali. Ndio maana nikasema hivi, lazima ujifunze kukabiliana na kila neno baya ambalo unatamkiwa, kwa sababu usipokubali kushughulikia hayo maneno leo, uwe na hakika ya kwamba yatakugharimu sana katika kila hatua utakayokuwa ukiipiga katika maisha yako. Yatakugharimu sana, yatakugharimu sana. Ndio maana nikasema kwamba bahati mbaya ni kwamba haya maneno magumu huwa yanatoka kwa watu ambao ni wa karibu yetu sana. Mimi mwenyewe nakumbuka siku moja kipindi ninasoma, mwalimu wangu aliniambiaga kwamba hivi, kuna somo fulani nilikuwa nafanya lilikuwa linanishinda. Mwalimu wangu akaniambia hivi, akasema hivi, yaani wewe hilo somo fulani utafeli, yaani hilo somo wewe hujiwezi, lazima utafanyaje? Lazima utafeli. Sasa fikiria, aliyekuwa ananiambia maneno ni mwalimu wa somo husika, ndiye aliyekuwa akiniambia. Kwa na mimi nikajikuta katika kusoma kwangu, kila ninapokumbuka yale maneno nasema hili somo ni gumu. Kila ninapokumbuka yale maneno mwalimu ananiambia kwamba mimi hili somo siliwezi, nakuta somo linakuwa ngumu kwangu. Lakini baada ya kugundua namna ya kubadilisha hayo maneno, kukabiliana na hayo maneno, nikasema nianze kufanyia kazi hichi kitu. Nilijikuta kile kitu kilichokuwa kigumu, kile kitu ambacho niliambiwa siwezi, kikawa tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa ninakiona. Baada ya kukabiliana na yale maneno, nikaanza kukiona kile kilichokuwa kigumu kumbe kinawezekana. Na mwisho wa siku ndilo somo ambalo nilikuja nikalisoma kuanzia kipindi nipo kwenye hiyo level mpaka nikaja kumaliza masomo yangu. Ni somo ambalo nilisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yamkini na mwingine ni mzazi, unamtamkia mtoto wako maneno magumu kwamba we mtoto wewe hautakaa, yani wewe ni wa kufeli, kwa sababu kila siku akitoka shuleni akikuletea mitihani yake anakuletea amepata 5, anakuletea amepata 6, anakuletea amepata 7. Kwa hiyo unamtamkia maneno magumu kwamba yani wewe ni mbulula, wewe ni mtu usiyejiweza, bila kujua kwamba yale maneno mabaya yanatengeneza kumbukumbu katika kichwa cha yule mtoto, na hata anapokuwa, kwa sababu kumbukumbu mbaya tumesema zinadumu sana kuliko kumbukumbu nzuri. Anakuwa anakumbuka kila anapokaa, kila akitaka kufanya kitu anakumbuka, mama aliwahi kuniambia mimi ni mbulula, mama aliwahi kuniambia kwamba mimi sijiwezi, mama aliwahi kuniambia mimi ni wakufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukajikuta kwamba unaiharibu au unajikuta unaharibu hatima ya mtoto wako kupitia maneno ambayo umemtamkia. Kwa hiyo ninasema hivi, unatakiwa uhakikishe ya kwamba wewe unayetamkiwa au wewe uliyewahi kutamkiwa au wewe ambaye hadi leo unatamkiwa, yale maneno ambayo yanakutamkia hayatakiwi kuwa halisi, hayatakiwi kuuzima ule uwezo ambao Mungu amekuwekea ndani yako. Yale maneno ambayo umetamkiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kukabiliana na hayo maneno mabaya na hiyo mitazamo mibaya ambayo mtu alikutazama akakuchukulia akakuona kwamba unafanania na hicho kitu alichokuambia, kitu ambacho sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kitu ambacho malaika alikuwa akikifanya hapa kwa Gideon ilikuwa ni kumbadilishia mtazamo, kumbadilishia namna alivyojiona. Ndio maana anamuita yeye shujaa. Japokuwa Gideon akijitazama anajiona mtu dhaifu, anajiona mtu duni, anajiona mtu masikini, anajiona kama mtu ambaye hawezi kufanikiwa. Lakini malaika wa Bwana anapomwambia kwamba Ewe shujaa. Ina maana kwamba automatically anaanza kubadili zile fikra au anaanza kubadili mtazamo wa Gideon, kumtoa katika namna alivyokuwa akijitazama mwanzo, kwamba yeye ni mtu ambaye ni dhaifu, kwao ndio ukoo ulio masikini kuliko Manase yote, na yeye ndio mdogo katika watu wa jamii yake yote. Ndio maana anamwambia kwamba ewe shujaa, kwa sababu anambadilishia mtazamo, anambadilishia ile namna ya jinsi anavyojiona, ili anapokuwa akiongea naye, ili anapomkabidhi ile kazi, aanze kujitazama kama shujaa, aanze kujitazama kama mtu anayejiamini, na sio kama mtu wa kushindwa, na sio kama mtu aliyejikatia tamaa ya kwamba hawezi kupiga hatua tena katika maisha yake, ya kwamba hawezi kuokoa wana wa Israeli. Ndivyo hivyo na wewe leo, Mungu anapokuambia kwamba wewe ni shujaa, ina maana kwamba anataka ubadilishe namna ya jinsi unavyojitazama, anataka ubadilishe namna ya jinsi unavyojiona, anataka ubadilishe namna ya jinsi unavyojichukulia. Kataa kila siku katika maisha yako kujichukulia poa, kujichukulia kwamba wewe ni dhaifu, kujichukulia kwamba wewe huwezi. Na ndiyo sababu ya kwa nini leo hauinuki hapo, kwa sababu umejichukulia kwamba wewe ni dhaifu, kwa sababu umejichukulia kwamba wewe ni mtu duni. Hata Mungu anapoachilia kibali, hata Mungu anapoachilia fursa mbele yako ya kuonyesha ule uwezo ambao amekuwekea ndani yako, unasema kwamba mimi siwezi. Watu wanapokuletea fursa, wanapokuonyesha mlango, wanapokuonyesha njia ya kupita ili uweze kufanikiwa, unasema mimi siwezi, nyie tu tafuteni mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijiwezi, kwa sababu mimi ni masikini, mimi ni mtu duni, familia yetu ni familia masikini, ukoo wetu ni ukoo duni, ni ukoo dhaifu, ni ukoo usiojiweza, ni ukoo ambao hakuna hata mmoja aliyewahi kusoma. Unajikuta unaikataa fursa. Kwa nini? Kwa sababu haujiamini. Lazima ujiamini. Ndio maana somo letu linasema hivi, ijue siri iliyopo katika kujiamini, kwa sababu utakapojiamini utapata fursa nyingi sana katika maisha yako. Utakapojiamini umetengeneza wigo mkubwa, au umetengeneza fursa kubwa, au umetengeneza nafasi kubwa ya kutimiza maono yako, ya kufika katika ile hatua ambayo Mungu amekusudia uweze kufika, ya kufanikisha kile kitu ambacho Mungu amekupa uweze kukifanya, ya kufaulu katika masomo yako, ya kufanikiwa katika mradi ambao unaufanya, ya kufanikiwa katika biashara unayoifanya. Kujiamini kwako ni fursa ya wewe kufanikiwa katika kila kitu unachokifanya katika maisha yako. Na unaweza kukuta kuna mwingine anaamka usiku ili afanye maombi, aombe, lakini kwa sababu hajiamini, kwa sababu haamini ya kwamba Mungu ananilinda na hapa ninapoomba siko peke yangu, nipo na Bwana. Akisikia tu usiku nyau zinalia au akasikia usiku bati linalialia linapiga piga, anasema kuliko kuendelea na maombi bora nende nikalale, maana naona kama vile hali haiko shwari. Ni kwa nini? Hajiamini. Kama pale anapoomba uwepo wa Mungu upo, kama pale anaposoma neno Mungu upo pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarudi kwenye pointi yetu kwamba lazima ujifunze kukabiliana na maneno ambayo umekwisha kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jinsi gani ambavyo mtu anaweza akakabiliana na hili swala la maneno ambayo ametamkiwa, kwa sababu tumesema kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mtu kutokujiamini ni kutokana na maneno ambayo amewahi kutamkiwa huko nyuma. Sasa ni kwa namna gani ambavyo mtu anaweza akakabiliana na haya maneno ambayo ametamkiwa ili yasije yakamharibia mwendo au yasije yakampoteza kwenye mwelekeo aliokuwa akielekea nao mwanzoni katika kufanikisha malengo yake, katika kufanikisha kile anachokifanya. Jambo la kwanza tunasema ni mind programming. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mind programming kwamba anza kutengeneza mitazamo mipya katika ubongo wako. Lazima katika ubongo wako uanze kutengeneza mitazamo upya. Kama mwanzoni ulikuwa unajiona wa kushindwa, lazima ili kuishinda ile hali ya kushindwa, lazima utengeneze hali ya kuweza kutoka katika kule kushindwa unakokuona kushindwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utengeneze mtazamo mpya nje na mtazamo ulionao leo, nje na mtazamo wa zamani, au nje na mtazamo ulionao ambao umetengenezwa kutokea kwenye yale maneno ambayo umeyasikia. Mtu akikwambia, mzazi wako akikwambia, mme wako au mke wako akikwambia, rafiki yako akikwambia, ambaye alikufanya ukose kujiamini, ambaye alikufanya upoteze kuendelea kujiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maneno hayo mara nyingi huwa yanatukumbusha au huwa yanakaa katika kumbukumbu zetu kwa muda mrefu, kiasi cha kwamba kila tukikaa tunayakumbuka. Hata kama likitokea ni jambo zuri limetokea katika maisha yako au fursa nzuri imejitokeza katika maisha yako, ukikumbuka tu maneno yaliyotamkiwa nyuma, na ile nguvu ya kufanya, ile nguvu ya kutenda kile unachokitenda inaondoka au inapotea. Kwa hiyo unajikuta kwamba unapoteza fursa nyingi kwa sababu ya maneno uliyoambiwa. Na hayo maneno bahati mbaya, kama tulivyosema, huwa yanakaa kwa muda mrefu kwenye akili zetu. Huwa yanakaa muda mrefu mpaka aje kuondoka. Huwa inahitaji muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa inahitaji muda kwa sababu ndani yetu huwa inakaa kwa muda mrefu. Ndio maana hata Gideoni anapomwambia kwamba ukoo wetu ndio ulio dhaifu, duni kuliko koo zote Manase nzima, ni kwa sababu tangia akiwa mdogo amekuta hiyo hali ndio iliyopo katika familia yao, amekuta hiyo hali ndio iliyopo katika ukoo wao. Kwa ni process ndefu mpaka Gideoni kuja kubadilika au kuja kubadilisha yale maneno aliyokuwa akiyasikia. Na ndio maana kitu ambacho malaika alikifanya ni kumtengenezea mtazamo mpya pale alipomwita kwamba ewe shujaa. Alikuwa anamtengenezea kuona tofauti na jinsi alivyokuwa anaona, kufikiri tofauti na jinsi alivyokuwa akifikiri. Asifikiri ya kwamba yeye ni masikini hivyo hawezi akawaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wamidiani. Asifikiri ya kwamba yeye ni dhaifu kiasi kwamba hawezi akafanya ile kazi ambayo Mungu amempa kuifanya. Ndio maana malaika alimsisitiza na kumtazamisha na kumwambia kwamba ewe shujaa. Lile neno ewe shujaa ilikuwa ni kumtengenezea mtazamo mpya nje na mtazamo kwamba wao ni masikini, nje na mtazamo kwamba wao ni duni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkakati wa kubadilisha hayo maneno huwa sio wa siku moja, bali ni maneno, ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya kila siku. Ndio maana tukasema kwamba hivi mind programming, unatengeneza mtazamo mpya nje na ule mtazamo uliokuwa nao mwanzoni. Sasa unawezaje kufanya hiyo mind programming? Ili kuamini kitu tofauti na ambacho unakiamini, ni lazima usikie kitu tofauti na kile ambacho umewahi kukisikia hapo kabla. Ili kubadilisha mtazamo wa kile ambacho unakiamini, wa kile ambacho unachokijua, ni lazima usikilize kitu kingine tofauti na kile kitu ambacho umewahi kukisikia hapo kabla. Kwa mfano, mwalimu wako anakwambia hutakuwa hata siku moja hautakuja kufanikiwa katika hili somo, au hautakuja kufanikiwa katika maisha yako, hautakuja kufaulu katika hili somo la hesabu, au hautakuja kufaulu katika hili somo la Kiswahili. Sasa kwa sababu kilichoharibu pale mtazamo wako na kilichokufanya kujiona ni dhaifu yalikuwa ni maneno. Hivyo lazima utafute maneno tofauti na yale maneno uliyoyasikia kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukasema hivi, ili kuamini kitu tofauti na ambacho unakiamini, ni lazima usikie kitu tofauti na kile ulichokisikia. Neno la Mungu linasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa ili ubadili kile unachokiamini leo, ni lazima usikilize kitu tofauti na kile ulichokisikia jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapo ulipokata tamaa leo ni kwa sababu kuna kitu jana ulikisikia Ndicho kikapelekea wewe kukata tamaa na kuona kwamba hivi vitu haviwezekaniki. Namna ambavyo leo unajichukulia ni kwa sababu kuna mtu alisema kitu fulani kuhusiana na wewe, na hayo maneno yakatengeneza imani ndani yako, kwa sababu tunasema imani chanzo chake ni kusikia. Ilipotengeneza imani, ukaanza kujichukulia sawasawa na kile kitu yule mtu alichokwambia. Kwa ili kubadilisha kile ulichokisikia jana ambacho ulikiamini kikakufanya leo kutokujiamini, ni lazima ukubali kusikiliza kitu tofauti na kile ulichokisikia jana, ili uweze kuwa mtu wa tofauti na yule uliyekuwa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanuni ipo hivi, kadri unavyosikia kitu fulani katika maisha yako, basi imani na kujiamini kwako katika hilo jambo ndipo kunakozidi kuongezeka zaidi. Yaani unapokisikiliza kitu fulani leo mara kwa mara, mara kwa mara unakisikia, ndivyo ambavyo imani yako na kujiamini kwako katika kile kitu kunazidi kuongezeka zaidi. Ndio maana mtu ambaye kila siku amekuwa akisema neno la Mungu, au mtu ambaye kila siku amekuwa na tabia ya kusoma Biblia, amekuwa na tabia ya kuimba, automatically popote pale atakapokuwa huyo mtu, hata katika maongezi yake utamkuta, hata katika kuongea kwake, kitu anachokiongea ni lile neno la Mungu ambalo amekuwa akilisoma kila, kila siku. Anapokuwa akitembea, kitu anachokifanya anakuwa anatembea akiimba, kwa sababu ndio tabia yake ya kila siku anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukuta kama mtu ambaye amezoea kuhubiri, kila akiwa anatembea unakuwa unashangaa tu yuko anajisema sema, anasema sema, anasema sema. Au mtu amezoea kuomba, kila anapokuwa anatembea, yani anakuwa anaomba, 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 hata kama hatoi sauti, lakini tu ndani yake anakuwa anaomba, hata kama sio kwa kutoa sauti. Au mtu aliyesoma neno, ukiongea naye tu kidogo, tayari ashaingizia mstari wa Biblia. Au mtu ambaye amekuwa akisoma kitabu cha mtu fulani, kila siku ukiwa ukiongea naye, au wasote ukipata nafasi ukaongea naye, ataongea pointi zote, lakini mwisho wa siku hatasahau kukutajia kitu ambacho kimeandikwa na ule mtu ambaye kila siku anamfuatilia, kwa sababu ndio kitu ambacho huwa anakifanya kila siku, yaani ndio tabia yake aliyojijengea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe kuna maneno mabaya ambayo uliwahi kuyasikia nyuma, ili uweze kuyabadili yale maneno, ili uweze kushughulikia yale maneno, lazima ukubali kubadilisha mtazamo. Lazima ukubali kusikiliza maneno tofauti na yale uliyosikia nyuma, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. So imani inajengwa na kusikia. Kile unachokisikiliza mara kwa mara ndicho kinachokufanya kuwa na kukiamini, lakini pia na kuwa na ujasiri na kujiamini katika kile kitu unachokifanya. Kama jana umesikia maneno mara nyingi ya kuwa wewe huwezi, kuwa wewe ni wa kushindwa, kuwa wewe huwezi kufanikiwa, hivyo katika leo hii unatakiwa kusikiliza maneno ya kwamba unaweza mara nyingi sana, mpaka ile neno kuweza liwe kubwa kuliko neno la kushindwa. Ndio maana hata mtu aliyekata tamaa unapotaka kumsaidia kwamba ili aendelee kumwamini Mungu katika kile alichomwambia kwamba Mungu atamsaidia, au katika changamoto ya kwamba anayoipitia kwamba anaweza akavuka, lazima umwambie ajifunze kumtafakari Mungu katika namna ambavyo Mungu aliyeko ndani yake atakuwa mkubwa kushinda lile tatizo ambalo analipitia, na hapo ndipo atakapoweza kushinda ile changamoto anayoipitia. Lakini kama Mungu atakuwa mdogo kushinda tatizo alilonalo, basi uwe na hakika ya kwamba hatakuja kulishinda hilo tatizo. Vivyo hivyo, kama umewahi kutamkiwa maneno mara nyingi ya kushindwa, ya kwamba wewe hutaweza, kwamba wewe huwezi chochote, kwamba wewe hutafanikiwa, vivyo ili uweze kulishughulikia lile neno la kushindwa, lazima utafute mbadala wa kushindwa ambao ni kushinda. Usikilize maneno yanayokuhamasisha kushinda. Usikilize watu wanaokuambia kwamba unaweza mara kwa mara, unaweza, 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 unaweza.
Usikilize video zinazokuambia kwamba unaweza, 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 vitu vinavyokuonyesha kwamba wewe ni mshindi, vitu vinavyokuonyesha kwamba utavuka. Ndio maana lazima ujifunze kuwa unasoma vitabu mara kwa mara. Lazima ujifunze kuwa unatafakari neno la Mungu mara kwa mara. Lazima ujifunze kuwa na seiko ya watu ambao wanakwambia kwamba unaweza, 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 kwa sababu kile unachokisikia automatically ndani yako ndio kinachojengeka. Kwa kama kutakuwa kuna mtu anakwambia unaweza na nyuma kuna mtu amekwambia wewe sio mtu wa kuweza, automatically yale maneno mengi ya unaweza yatakuwa yanakujenga ndani, yatakuwa na kuimarisha ndani, kuona kwamba kumbe tena hili linawezekana, kumbe tena hili linawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapokupatia watu wa namna hiyo, jifunze kuwatunza katika maisha yako na ambatana nao, kwa sababu watu wanaokutamkia baraka ni wachache sana katika haya maisha kuliko watu wanaokutamkia mambo mema. Kuna mwingine anakuambia Mungu akubariki, lakini kiukweli intention yake sio kwamba kweli Mungu akubariki, ni kwamba tu anakuambia kwa sababu anazuga. Kwa Mungu anapokupa watu ambao ni sahihi wa kutembea nao katika maisha, anapokupa mtu anayekwambia kwamba unaweza, ni watu wa kuwachunga sana na kuwatunza sana, kuhakikisha kwamba unatembea nao, kwa sababu ndio watu wanaokuencourage na kukupa moyo kwamba hata na hili unaliweza, hata na hili unaliweza. Kwa ili kuweza kushughulikia maneno uliyotamkiwa nyuma, lazima usikilize kitu tofauti na kile ulichokisikia jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujifunze kubadilisha mtazamo, kwa sababu maneno mabaya au maneno yale mabaya yana uwezo mkubwa sana wa kufanya wewe kufeli katika kila hatua unaoiendea. Kwa sababu mtu anapokuambia kwamba wewe ni mtu wa kufeli, lile neno huwa halibaki pale, sio tu katika ulimwengu wa mwili, lakini hata katika ulimwengu wa roho. Sikia, ulimwengu wa roho unafanya kazi na sheria. Mtu anapokuambia kwamba wewe utafeli, huwa na hakika kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaumbika. Kama Mungu alisema na iwe nuru, ikawa nuru, huwa na hakika kwamba vivyo hivyo neno linalokutamkia mtu katika ulimwengu wa roho linaumba kitu. Vivyo hivyo hata katika ulimwengu wa mwili. Mtu anapokutamkia kwamba wewe ni wa kufeli, ubongo wako huo unamtumia kuchukua yale ambayo unayasikia, na baada ya kuyasikia ndicho kitu ambacho kinajengeka kwenye ubongo wako, kinajengeka kwenye ubongo wako. Ghafla unajikuta kwamba unasoma, hata kama kitu kikiwa ni chepesi kiasi gani, unajikuta tu automatically uelewi. Kwa sababu gani? Tayari kuna mtazamo mpya ambao umeshajengeka ndani yako kwamba mimi siwezi. Sasa ili uweze kushughulika na huo mtazamo, lazima ujifunze kusikia kitu tofauti na kile ulichokisikia nyuma. Mtu anapokuambia kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, jifunze kukataa mapema, jifunze kwenda kinyume, kwenda against na hayo maneno kwa kujiambia kwamba ninaweza, kwa kusikiliza kitu kinachokutia moyo, kwa kusikiliza kitu kinachokutia nguvu na kukuonyesha kwamba utafanikiwa na kukuonyesha kwamba utainuka, hata kama ushindwe mara ngapi utainuka. Ndio maana Biblia inasema kwamba hivi, mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini mwisho wa kuanguka hayo mara saba, akisha kuanguka hiyo mara saba atasimama tena. Atasimama tena. Kwa sababu gani? Mwanzoni aliposikia kile kitu kilichomkatisha tamaa, mwisho wa siku akaja tena akasikiliza neno lingine ambalo lilimuencourage, neno lingine ambalo lilimuinua na kuona kwamba inawezekana, ndipo akasimama tena. Ndio maana Gideon badala ya kubadilisha ule mtazamo na kuambia kwamba ni shujaa, ya kuambia kwamba yeye ni anaweza na ndiye atakayesimama kuokoa Waisraeli katika mkono wa Midiani, na baada ya kusikia yale maneno tofauti na yale aliyosikia tangia akiwa mtoto mdogo, alikubali kuifanya ile kazi, kwa kuwa malaika Bwana alimwambia hivi, sikia, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Mungu alimwambia kwamba nitakuwa pamoja na wewe, na kwamba hawa wa Midiani unaowaona utakapokuwa ukiwapiga, utawapiga kana kwamba unampiga mtu huyo mmoja. Na kumbuka ni kikosi cha watu wengi, lakini ambaye hivi utampiga kama unampiga mtu mmoja. Alikuwa anabadilishiwa mtazamo wa kile alichowahi kukisikia nyuma, aamini kitu tofauti na kile kitu alichokisikia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima na wewe ujifunze kusikiliza vitu vinavyokujenga.
Vitu vinavyokutia moyo, vitu vinavyokuonyesha kwamba unaweza, vitu vinavyokuonyesha kwamba hata katika hili utavuka, vitu vinavyokuambia kwamba yale maneno uliyoambiwa sio wewe halisi, lakini wewe halisi ni huyu hapa. Wewe halisi ni mtu ambaye unaweza ukafanikiwa. Wewe halisi ni mtu ambaye una hatima kubwa sana mbele yako. Wewe halisi ni mtu ambaye una maono makubwa. Wewe halisi ni mtu ambaye Mungu amewekeza kitu kikubwa mbele yako. Utakapoanza kutazama hivyo, lazima kuwezekana kutaanza kuonekana. Na ndipo Gideon mwenyewe alipoambiwa yale maneno, alipobadilishiwa mtazamo, alikubali kazi aliyopewa, na baada ya pale alifanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kubadilisha mtazamo wa kile ulichokisikia jana ambacho kinakukwamisha leo. Usikilize kitu tofauti na kile ulichokisikia jana ili uweze kutoka hapo ulipo. Kwa hiyo nikutakie neema Yesu Kristo na uwezesho wa nguvu za Mungu apate kuwa juu yako. Mungu akufunike na kukulinda. Amen.